Na mtazamaji wa Geita TV na kunjua jamvi la kipindi cha vijana mchaka mchaka, lakini leo hapa nimewatembelea madadas kwa mitindo mbalimbali. Kuna queen, lakini pia miondoko ya Kiafrika watatueleza baadaye, lakini pia kuna mavazi ya usiku. Hata hivyo miondoko ya kanisani ipo hapa. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Karibu fuatane nami hadi mwisho wa kipindi hiki.
Naitwa Agripina Ladislaus.
Hii mitindo ya design pengine labda ni ya kuota tu unalala pengine au pia unasomea huko?
Nani niliona tu, nilikuwa naona kwenye matelevisheni, shuleni tunahimizwa tufanye talent, kipaji tujibue wewe kama wewe. Kwa hiyo nimeamua tu, nilipenda kutokana na hichi kitu, ndio maana nafanya mpaka sasa hivi.
Lakini pia naona umri wako ni mdogo sana. Kwa nini unapenda mitindo wewe?
Unajua kitu kikitaka ufanye ili kwa mafanikio lazima uanze udogoni. So unaweza ukawa mkubwa ukafanya kitu kisiwe kizuri sana kama sasa hivi ninavyoanza kufanya. Lazima nitakuwa jasiri, strong, nitafanya vitu vizuri zaidi.
Natumai wewe ni mwanafunzi.
Ndio, ni mwanafunzi.
Msemo unaosema kwamba mshika mbili moja umponyoka kwako imekaaje hii?
Na mimi naamini sio kweli, kwa maana ukipanga tu ratiba zako mwenyewe lazima utafanya vitu vizuri.
Tuambie matarajio yako katika fani hiyo ya mwana mitindo.
Mimi nataka niwe mtu mkubwa hapa na niseme niwe famous, niwe design watu mbalimbali na nitambulishe Tanzania yetu na utamaduni wetu kwa mavazi. Mimi tunaomba jamii yani itupe support.
Amina Saidi.
Tuambie kwa mbwembwe, naona kama vile una hofu vile, labda hili vazi wamekuvalisha tu ila ulikuwa hupendi.
Hapana, napenda.
Na huu ni mtindo gani?
Huu ni mtindo wa kawaida tu, yani vazi la Malkia.
Lakini pia naona umeweka cheni na kadhalika, lakini pengine hii ni nini?
Hapana, hii ni cheni.
Hii ni cheni, inafanya shughuli gani hapo?
Hii inaonyesha yani tuseme inaonyesha umaridadi wangu.
Okay, umaridadi na mbwembwe hususan huenda na urembo. Tuambie jina lako pia, hujajitambulisha. Karibu.
Jina langu naitwa Amina Saidi.
Wewe unasoma, ni mwanafunzi kidato cha ngapi?
Ndiyo. Kidato cha 4.
Vipi kuhusiana na masomo sasa, kwa sababu unaenda kukabiliana na mtihani huko, unajiandaaje pia na timetable unaipangaje hususan na vazi lako hili?
Timetable naipanga vizuri kwa sababu kila kitu lazima kiende na muda.
Unajisikiaje kuvalia vazi hili?
Najisikia vizuri kwa sababu nadumisha utamaduni wetu.
Sasa wewe ukitembea huko wakikutafasiri hivyo, pengine utawaelimishaje sasa?
Nitaelimisha kwa sababu hizi haya sio mavazi ya uhuni. Imradi tu roho yangu napenda ninachokifanya.
Sia Makoe.
Gaudensia Makoe. Kwa nini Gaudensia Makoe? Tuambie wewe unapenda mitindo gani katika maisha yako?
Napenda mitindo ya kanisani.
Kwa nini unapenda kanisani?
Napenda kuelimisha jamii. Unapokuwa unaenda kanisani kusali, unatakiwa uvae vazi la aina gani ili unapoingia kanisani uonekane kuheshimika na watu wengine wa jamii nyingine waweze kuheshimu.
Kwa jina naitwa Jetruda Smith. Mimi ni Mama Afrika. Nimeonyesha kuwa ni Mama Afrika kutokana na mavazi yangu.
Ni nani alikuambia Mama Afrika huvaa hivi?
Tuweza kuangalia hata kwenye TV, tukiangalia television nyingi, tuweza tukaona nasi tukaamua tuige.
Wewe ni Mwafrika?
Ndio.
Unaweza kuthibitisha Uafrika wako?
Kwanza uafrika wangu, nina ngozi nyeusi, ndicho kinanifanya niwe Mama Afrika.
Tuambie mtindo wako huu ulioweka kichwani unaitwa nini na hilo vazi ni aina gani ya nguo? Karibu.
Vazi la aina ya nguo kichwani inaitwa kanga na ni mtindo wa kitambaa ambacho nimefunga.
Nangu naitwa Tabisa Daudi, ni kidato cha 4.
Kidato cha 4.
Kazi ya huu misi kwanza nilipenda kulingana na shape yangu jinsi ilivyo, naielimisha jamii.
Kwa jina naitwa Janet Samuel, nasoma kidato cha 4.
Unasoma kidato cha 4 shule gani?
Lutozo Sekondari.
Lakini pia naona kama vile umeshikilia chombo, ni kibuyu au ni nini?
Kibuyu.
Kibuyu. Huu ni mtindo gani?
Mtindo wa kiutamaduni.
Kiutamaduni. Kwa hiyo hii ni tamaduni ya nchi gani?
Nchi ya Tanzania.
Tueleze utamaduni wa Tanzania huu. Unafikiri kwa nini mnavaa hivi?
Kwa sababu nchi yetu ina utamaduni.
Ukipewa fursa ya kusema kwamba vazi la kitaifa inatakiwa liwepo leo nchini Tanzania, unafikiri utapendelea liwe la aina gani hilo vazi?
Liwe la kiutamaduni.
Nakunja jamvi la kipindi cha vijana mchaka mchaka. Vijana wamejimwayamwaya kweli kwa mbwembwe zao na taaluma zao na kufikisha ujumbe katika jamii. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, lakini hawa watu wamesema wao bado ni wanafunzi, lakini matarajio yao na malengo ni kutangaza nchi kimataifa. Je, itawezekana kweli? Baadaye tutawatembelea siku nyingine tujue wamefikia wapi katika azima yao. Nasema kwaherini, sina la ziada.
Usisahau kusubscribe, like na comment.